Ni wasaa mwingine tena nikiendelea kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ungana nami sako kwa bako ili nikiendelea kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni wapinzani wa Simba Sport Club ASEC Mimosas nchini Ivory Coast wajiandae kukutana na Surprise mara watakapokutana katika mchezo ujao wa kombe la shirikisho Afrika. Timu hizo ambazo zipo kundi D zinatarajiwa kuvaana siku ya Jumapili hii katika mchezo wao wa tano hatua ya makundi kunako michuano hiyo itakayopigwa nchini Benini. Simba inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 7, ASEC pointi 6 sawa na RS Berkane, huku US Gendarmerie ikiwa mkiani ikikusanya pointi 4. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin ameweza kuomba mchezo wa kirafiki dhidi ya Academy ya Cambiaso uliochezwa Simba Mo Arena Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika mchezo huo wa kirafiki, Pablo aliwatumia zaidi wachezaji ambao hakuwahi kuwatumia mechi dhidi ya RS Berkane Jumapili iliyopita, ambapo Simba ilishinda ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikosi kilichotumika katika mchezo huo wa kirafiki kilikuwa hivi: kulikuwa kuna Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Pascal Wawa, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Bernard Morrison BM3, Tadeo Lwanga, Chris Mugalu, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pamoja na Jameson Mwanuke. Pablo alitumia Lwanga raia wa Uganda kucheza katika zote 90 akimchezesha namba 8 huku namba 6 akicheza Erasto Nyoni ambaye alifunga bao la kusawazisha katika ushindi wa bao 2-1 waliopata Simba. Bao lingine lilifungwa na mnyama Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye ameweza kufanya yote hayo. Kutokana na Lwanga kucheza mechi hiyo kwa dakika zote 90 na kuonekana kuwa fiti akirejea uwanjani akitoka kuuguza majeraha ya goti, huenda mechi dhidi ya ASEC akaanza tofauti na alivyoingia dakika 80 dhidi ya RS Berkane. Pablo aliweza kuzungumza na kusema hivi: kila mchezaji hapa ana nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza zaidi. Ninafurahia kuona wachezaji wenye majeraha wakipona. Kupona kwa wachezaji hao kunanipa wigo wa kuchagua mchezaji yupi nimtumie katika mchezo husika utakaokuwa mbele yetu kwa lengo la kupata matokeo mazuri. Kesho tunaweza tukaweta kilicho bora zaidi. Jeshi kamili la Simba linatarajiwa kusafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Benini kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ambayo kwa siku ya leo wamekwisha kuanza safari ya kuelekea huko ambapo wanaelekea kutafuta pointi zingine ambazo ni bora zaidi. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia, tunaweza tukamwona Tadeo Lwanga akianza katika mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas kule Benini. Ni kipi ambacho Pablo atakuja nacho? Endelea kututazama na kutuhabarisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani, nami nitakujuza yote yale ambayo unaendelea kuandika maoni yako na mtazamo wako.